Assalamu alaikum mpendwa mtazamaji, karibu katika awamu yetu njema, awamu ya lishe na afya. Kama ujuavyo, afya muhimu sana. Afya mimi waeleza ndio utajiri mkubwa kwetu sote, ndio maana kila Jumanne tunakupa fursa ufahamu mengi kuhusu afya yako na ufahamu mengi ambayo yatakusaidia wewe umudu kuimarisha afya yako. Andamana nasi hadi tamati hii leo. Tuko naye Daktari Felix Okoth ambaye atatueleza mengi kuhusu lishe inayofaa kuliwa na huyu mgonjwa wa kisukari, na moja kwa moja nitamruhusu atufahamishe mengi, haswa yeye ni nani, anajihusisha na nini katika hospitali ya Mater. Kweli?
Kweli.
Karibu sana.
Shukran.
Shukran kwa kufika. Naam, afya muhimu sana kwa kweli.
Nashukuru sana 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 sana. Kwa maisha ya kila binadamu, afya ni kitu muhimu sana, kwa sababu bila afya basi unapata mwili inadorora kabisa,
Kweli. Naam, hauwezi fanya shughuli zako za siku vile inavyofaa.
itakosa nguvu kabisa, itakosa nguvu na basi maradhi pale zinaweza ingilia na mtu akose ile afya yake inayofaa.
Naam. Kweli.
So kwa majina naitwa Felix.
Naam.
Salamu alaikum watazamaji wetu. Mimi ni mwanalishe bora ama nutritionist.
Naam.
Nafanya kazi na hospitali ya Mater Hospital, na pale hivyo tunaagiza watu ama tunawajulisha kuhusu lishe bora, nini inafaa kwa afya yao kulingana na ile chakula.
Kweli.
Basi tuna advice wamama pale, wamama wakiwa wajawazito, zile chakula ambavyo wanafaa kula wakiwa wajawazito.
Naam.
Tuna advice mama anapopata mtoto, wale mtoto anapoanza kunyonyesha, zile chakula ambayo inahitajika mama anafaa kula ndio yule mtoto apate madini ya kutosha.
Naam.
Pia mtoto akiwa na shida kama colic, yule mtoto akiwa na shida za gesi tumboni, unapata mtoto asipofika miezi 3 pale ana shida ya kulialia pale juu ya gesi.
Kweli.
Au pia tuna advice ile ambayo inafaa. Pia tunapoendelea, mtoto asipoweza kunyonya vizuri juu zile ugonjwa wa mama ya sehemu ya kunyonya pale, tuna pia advice mama kama hana maziwa, tunamwambia zile supplement anazoweza kutumia ndio iweze kumpatia maziwa. Kwa yale pia lifestyle diseases zenye siku hizi ziko, shida kama diabetes ukiwa nayo pale, shida ya figo pale, shida ya ugonjwa wa pressure, shida ile ya goti kuuma ama inflammation ya goti inaitwa arthritis, shida ile ya tumbo either ulcers, kiungilia ya tumbo, mtu ana damu ya kutosha, na maradhi kadha kadhaa.
Naam.
Tuna advice hadi wale pia wanataka kuongeza kilo ama hata kupunguza kilo pale, na vitu mingi sana kulingana na ile shida ulionayo tutakuadvise.
Naam. Kupunguza kilo. Pongezi, kazi nzuri sana. Na hii leo mtazamaji, nimewaletea mtaalamu mwenyewe ambaye amebobea katika kazi yake. Hivyo basi kama una swali lolote kuhusu afya, kuhusu lishe, ingia hewani. Daktari, tunaelezwa you are what you eat. Wajua hiyo kauli wengi huwa hawafahamu, labda tufafanulie kwa ufupi.
Kweli kabisa. Mimi huambia watu kuwa you are what you eat, kwa sababu kwa njia inayoeleweka, kama una nyumba inaweza chomeka, gari inaweza pata accident, nguo zizeeke, lakini tumbo yako unabaki nayo kila siku inakubeba, haibadiliki kabisa.
Naam. Kweli. Hauibadilisha tikizeka. Kweli.
So unapata kuwa ukikula yale vitu ambayo yanaleta madhara kwa mwili yako, basi utapata yale uchafu ya ile vile vitu unayokula.
Ina maana kuu kila vyakula ambavyo si bora utapata madhara.
Si bora ukweli, kwa sababu kwa mfano tuendelee kwa wale wanayokula chips, Hizi vya karai, zile vitu zimedumbukizwa kwa mafuta.
Kweli. Ehe.
Zikidumbukizwa kwa mafuta pale, unapata kuwa ikiwa ijapikwa bado ni viazi tu, ni mzuri kwa mwili, lakini unapoidumbukiza kwa mafuta inanyonya mafuta mingi.
Kweli. Naam. Naam.
Ikinyonya mafuta mingi, ile mafuta itaenda kwa mwili. Ile mafuta ikienda kwa mwili, basi itakwama kwa mwili, kwa sababu ni kingi sana, mwili haitaichoma.
Kweli.
Ikikwama itaziba zile mishipa ya damu. Ikishiba zile mishipa ya damu, itabidi moyo ipige konde kwa kasi sana, na basi utapata ugonjwa gani?
Kweli kweli.
Ya pressure.
Ya pressure.
Unapokula vitu vya sukari pale, wewe ni kukula keki kila siku, zile mandazi zimekuwa sukari mingi. Apart from hiyo unapata masoda ndio hizo zako, ndio wewe wakunywa kila siku, hizi majuisi ndio chakula yako, wajipatia sukari mingi sana, kwa sababu kwa sukari kuna kitu tunaita carbohydrate ama starch.
Naam. Naam, naam.
Starch ni ya ile kama ugali, chapati, nduma, anjela na haya yote, lakini kuna yale ambayo Yanashagwa kwa haraka.
Naam.
Haya chakula inaitwa starch yanapatia mwili nguvu.
Mhm. Naam.
So kuna yale ambayo inashagwa haraka kama spaghetti pale, hizi masoda, makeki, sukari.
Mhm. Mhm.
Basi ile sukari yao itatolewa kwa njia ya kasi sana na mwili.
Naam.
Unapata unamumunya, inaenda pale kwa tumbo inashagwa, basi ile sukari inatolewa inaenda kwa mishipa ya damu.
Mhm. Naam.
Itatolewa kwa kasi sana. Na hii karibu na tumbo kuna kiungo ambayo inaitwa pancreas.
Naam, naam.
Kazi yake ni kutoa hormone ama maji inaitwa insulin.
Mhm. Insulin.
Inafaa ishikane na ile sukari imetolewa kwa chakula ipeleke kwa damu ama kwa mishipa, kwa seli za mwili.
Kwa chakula. Aha. Naam.
Basi ukikula ile kitu kuna sukari mingi inatolewa haraka, inapatia ile kiungo chako pancreas kazi ngumu.
Mhm. Aha.
Basi jinsi tunavyokuwa pia miaka zinaenda, viungo vya mwili huchoka.
Mhm. Vinachoka.
Ukifanyisha kazi ngumu muda mrefu, basi unapata itaanza kulegea pale.
Mhm. Naam, naam.
Ikilegea pale, basi itatoa ile insulin ya kutosha, kumaanisha hata sukari ile iko kwa mishipa ya damu haitaenda vizuri kwa cells.
Mhm. Naam.
Basi ile ugonjwa ya sukari inakuja pale. Hizi vitu tunakula yenye si aina afya bora ama si natural, unapata zina kemikali pale.
Mhm. Mhm. Naam.
Zile kemikali zikiingia kwa mwili zina affect zile cells za mwili, na zile cells zikiwa affected zitaanza kufanya kazi jinsi isivyofaa, na mtu anapata kansa pale.
Mhm. Naam. Kweli.
So unapata hizi maradhi mbalimbali tunakuwa nayo ni lishe bora.
Mhm.
Basi ndiposa mtu anafaa kujua lishe bora ni nini.
Ni nini? Na hilo ndo swali langu nilikuwa nataka nikuulize, lishe bora nini?
Basi bora ni nini?
Kwa sababu ukieleza watu wale lishe bora, unakuta watu wanasema sina pesa, siwezi afford.
Sina pesa.
Ina maana lishe bora ati ni lazima uwe na pesa ama vipi?
Sina pesa kweli. Hapana. Hapana.
Tueleze kwa ufupi lishe bora ni nini?
Hapana. Lishe bora ni aina ya lishe ambayo unapatia mwili zile madini yote inazohitaji kufanya kazi jinsi inavyotakikana.
Mhm. Naam.
So that at the end of the day ama mwishowe ukuwe mtu ambaye una akili timamu na viungo vya mwili vinafanya kazi vizuri.
Mhm. Kweli.
Basi vipengele vya lishe bora, ya kwanza inahitaji chakula ambayo inapatia mwili nguvu.
Mhm. Naam.
Hiyo inaitwa carbohydrate. Na aina carbohydrate iko grouped mara mbili ama ina tofauti mara mbili.
Mhm. Mhm.
Kuna ile complex carbohydrate na refined carbohydrate.
Naam.
Complex carbohydrate, jinsi ninavyosema complex ni kitu ngumu.
Mhm.
So ni ngumu, inachukua wakati mtumbo kuishiaga.
Naam.
Na refined carbohydrate ni refined, kitu nyepesi, inachukua haraka kwa tumbo kuisiaga.
Mhm. Naam.
So cha muhimu tunahimiza watu kwa lishe bora, chukua zile vitu ziko na complex carbohydrate, kumaanisha zile vitu nafaka yale yametolewa kwa shamba, kama ni mchele pale, kama ni ugali pale, kama ni viazi pale, kama ni tuseme kama ugali, uji, mtama, vitu mawele, vitu kama hivyo ni starch zile healthy.
Mhm. Mhm. Kwa shamba. Mhm. Aha. Mhm. Mtama, mawele. Mhm.
Ndiposa tunahimiza kama unaangalia afya yako si njema, kilo iko juu, ama kuna uwezekano unaweza pata hizi ugonjwa maradhi za lifestyle, basi kula zile brown, kwa sababu ikiwa brown ilishagwa na ile ngozi yake, kumaanisha itachukua muda kushagwa kwa tumbo, kwa sababu ni ngumu, ile sukari yake itatolewa kwa haraka.
Mhm. Kweli. Mhm. Naam. Aha. Naam, naam.
Jizuishishe na hizi vitu ambayo refined, zile zinashagwa kwa haraka.
Kwa haraka.
Spaghetti, Angela, ukikula si eti ukule kila siku.
Mhm. Kweli, naam.
Unaweza kula lakini mara moja kwa wiki ama mara mbili kwa wiki, si kila siku nakula hizi vitu.
Mhm. Mhm.
Si vibaya kutumia vitu za sukari, keki kwa harusi sawa, kwa birthday pale sawa, mara moja, si kila siku pale.
Kweli. Yaani mara moja moja. Mhm.
Hizo aina ya chakula inaitwa carbohydrate niliyotaja, kama mkate, hizo kadhaa yanasaidia mwili nguvu.
Mhm. Mhm. Nguvu inapa, yani carbohydrates huwa inaipa mwili nguvu.
Mwili nguvu, na nguvu si ya kufanya kazi pekee.
Mhm. Kweli.
Saizi naona macho yangu inahitaji nguvu, mapafu yangu yanahitaji nguvu ya kupumua, hata roho yangu inahitaji nguvu ya kupiga konde, na akili yangu inahitaji nguvu.
Kweli. Naam. Mhm.
So imaanishi kuwa nguvu unahitaji tu ya kufanya kwenda shamba ama kufanya kazi nyingine, lakini mwili ifanye kazi ipasavyo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kipengele nyingine inaitwa protein.
Proteins. Ehe.
Protini.
Ehe.
Protini ama protein ni aina ya chakula ambayo yanasaidia viungo vya mwili kukua, kwa sababu unapata miaka inaenda kila siku na viungo vyetu huchoka na inakuwa ni kama ukikatwa na kisu ama wembe ama kijiti, unapata itatoka damu hiyo sehemu, lakini baada ya siku 3 utapata hiyo kiungo imeheal ama imepona.
Kukua. Kweli. Naam. Naam.
Ni protein ndio inasaidia na hata cells zetu kumultiply ama kukua, ndio isaidie kinga ya mwili.
Kweli. Mhm. Naam.
So protein inasaidia viungo vyetu kukua, kukuza viungo vile vile vyetu na kusaidia pia kinga ya mwili.
Mhm. Naam.
Na pia inasaidia watu kuwa na damu ya kutosha, kwa sababu usipopata protein ndio daktari atakwambia damu yako iko kidogo.
Mhm. Mhm. Naam.
Sawa sawa. So aina ya protein kuna ile inaitwa animal protein, ile tunapata kwa wanyama.
Mhm. Mhm.
Kuku pale, samaki pale, maziwa pale, mayai pale, hayo ni yenye yanatoka kwa wanyama.
Mhm. Naam.
Na pia kuna ile inatoka kwa mimea.
Mhm.
Maragwe pale, dengu, kuna ile inaitwa dal, ni aina mingi ya mimea.
Kweli. Mhm. Na nashukuru sana unatueleza kuwa kuna mimea ambayo ina protein kwa sababu wengi udhani protein ni nyama tu.
Protein hapana.
Ehe.
Kuna wale wanaitwa vegetarian.
Kweli?
Watu vegetarian ambao hawakuli chakula ya wanyama, ya mifugo, imaanishi kuwa watapata ile protein.
Naam, ya mifugo. Mhm.
Kama una pesa ya kununua kuku, au una pesa ya kununua mayai, au una pesa ya kununua maziwa ama hata nyama, bado hauwezi kula.
Naam. Kweli. Haimaanishi hawezi kula vyakula ati havina protein.
Haimaanishi, kwa sababu kuna maragwe pale, kuna dengu pale, hata unaweza ikula kila siku.
Kweli?
Na ndiposa tunahimiza kuwa ukiangalia lifestyle yako, afadhali ukule zile za mimea kwa wingi kuliko wanyama ya wanyama, kwa sababu zile za mimea hazina uchafu mingi.
Mhm. Naam. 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 Mhm. Naam.
Protini ikishagwa na tumbo yanatoa uchafu in form of kitu inaitwa urea ama purines.
Naam.
Hii purines ikitolewa mwili inatoa kama uric acid.
Mhm. Naam, naam.
So ile protein ya wanyama ina uchafu mingi in form of uric acid.
Mhm. Unakuta ile protein muhimu ni kidogo sana inayotolewa kwa vyakula kama vile vya wanyama.
Za wanyama ina protein mingi lakini ina uchafu mingi pia.
Ehe. Uchafu mwingi, aha.
So ndiposa mtu anaambiwa usikule nyama kila siku pale, kwa sababu itatoa ile uchafu in form of uric acid.
Kweli.
Ile uric acid ni maji ya uchafu ya ile protein, itaenda kwa goti pale.
Mhm. Naam.
Kwa goti ikiwa excess, kwa goti pale unapata itakausha grease ile iko kwa goti.
Ala, ikiwa excess mwilini. Mhm. Naam, naam, naam.
Ikikausha basi kutakuwa na friction. Ile friction ndio inaleta kitu inaitwa arthritis, inflammation ya joint pale.
Mhm. Ala. Ehe.
So zile za mimea hayana hiyo uric acid kwa wingi.
Naam. Mhm.
Alafu zile za mimea pia hayana mafuta mingi ambayo yanaweza leta cholesterol. So ukiambiwa ile mafuta yako mbaya kwa mwili iko juu ama cholesterol iko juu, basi tumia zile za mimea.
Ala. Mhm.
Lakini kwa wale ambao nataka kuongeza damu, damu yao iko chini ama immunity yao iko chini ama kilo yao iko chini, wanaweza kula zile za wanyama.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini pia waangalie, si eti nyama kila siku.
Mhm.
Tunahimiza kuwa nyama isikiwe zaidi ya mara 3 kwa wiki, si zaidi ya mara 3 kwa wiki.
Kwa wiki. Na nashukuru sana kutuelezea hivyo kwa sababu wengi huwa watu wahuzunika kwa sababu hatumudu kula nyama kila siku, tunaona ni kama tuishi maisha. Kumbe sisi ndio bora zaidi kwa sababu umetueleza unafaa ule nyama mara tatu kwa wiki peke yake.
Ukweli mara 3 kweli, ukweli.
Ehe.
So usikule nyama zaidi ya mara 3, kwa sababu kula zaidi ya mara 3 zile uchafu zitakuwa mingi.
Mhm. Mhm.
Pia unapata nyama siku hizi tukinunua, wanasema nyama inaweza leta kansa.
Mhm.
Inalingana na ile chakula ambayo ile ng'ombe imekula pale, ama zile dawa za kupreserve zile nyama zilitumiwa, kwa sababu ng'ombe iliyokula nyasi kuleta kansa inaweza kuwa ngumu, lakini hizi za town zinakula makaratasi, mandazi, hizo kemikali si mzuri kwa mwili.
Naam, naam, naam. Kweli. Mhm. Ngumu. Kweli. Mhm. Naam, naam.
Aina ya chakula nyingine inaitwa vegetables.
Mhm.
So vegetable ni mboga, zile greens.
Vegetables, naam. Mhm. Naam. Mhm.
So vegetable huwa inasaidia mwili kupunguza ile harakati ya kushaga chakula kwa haraka.
Naam.
Ile digestion inapunguza ile haraka ya kudigest chakula, kumaanisha itasaidia ile nguvu ya chakula itolewe pole pole, mwili itumie vilivyo.
Ehe. Naam, naam.
Ya pili pia inasaidia mtu kushiba, ndiposa unapata ukitaka kupunguza kilo unaambiwa kula mboga kwa wingi, kwa sababu ile mboga itachukua wakati mrefu kushiagwa, itafanya ushibe muda mrefu, ambapo utakula chakula kingi ya kufanya uongeze kilo.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Naam.
Pia inasaidia kwenda ile haja kubwa, mtu asikuwe na ile shida ya constipation.
Mhm.
Inakusaidia kutoa ile uchafu iliyo ndani ya tumbo, na pia inaweza saidia vitu kama colon cancer pale.
Naam. Mhm.
Maji pia is part of lishe bora, kwa sababu maji kuna yale madini yanayosaidiwa na maji kuingia, na pia Inasaidia mwili kuosha zile uchafu iliyo ndani pale kutokana na figo.
Ala. Mhm. Mhm.
Na pia maji inasaidia kucontrol pressure ya mtu, na pia kutoa hata ile acid iliyo ndani ya tumbo, na kusaidia pia hata skin ya mtu ikuwe sawa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
So maji ni muhimu sana, na tunasema kama ni maji, ujaribu sana ukunywe lita 2 kwa siku, 2 liters ama glass 8.
Mhm. Aha, 2 liters. Naam.
Lakini shida iliyoko ni mtu anachukua lita 1 ama lita 2 anakunywa mara moja.
Mara moja.
Hapana, unapata glass 1 ama glass 2 ndio itaingia kwa mwili, yale yote yatatolewa.
Yatatolewa.
So unafaa uspread jinsi unavyokunywa maji yako.
Ala.
Ndiposa mimi husema afadhali glass 2 ukiamka pale, glass 1 saa 4, glass 1 baada ya lunch, nyingine around saa 10, saa 12, around after supper.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizo ni 6 glasses.
Naam.
Na tunahimiza usikunywe maji mingi ukikula pale, kwa sababu ukikunywa maji mingi unapata watu wengi wana ile mazoea wanakula maji mingi.
Mhm. Mhm. Baada ya kula chakula.
Hapana, yale maji yataosha madini fulani yanaitwa ya water soluble vitamin kwa mwili.
Naam.
So maji yapaswa ikunywe 1 hour before meal or 1 hour after meal.
Aha. Mhm. After meal.
Na ikibidi sana ukunywe maji na kukula, basi kidogo kidogo matunda pia inakuja pale.
Naam. Kweli.
So matunda yana madini inaitwa vitamin C.
Mhm. Naam.
So yale matunda ambayo yaliyo na high vitamin C levels ni kama zile citric fruits, ndimu pale, machungwa pale, ama limao pale.
Mhm. Naam. Mhm.
Sijui limao na ndimu ni sawa ama tofauti?
Kuna tofauti, kuna ndimu na limau, lakini zote ni jamii moja.
Tofauti. Machungwa pale ni jamii moja.
Ehe.
Sandara pale, hayo yanasaidia kusaidia kinga ya mwili.
Naam.
Yana kitu yanaitwa vitamin C.
Mhm. Naam.
Yanasaidia kutengeneza zile white blood cells zenye zinasaidika kinga ya mwili, na yanasaidia pia kuingia kwa damu mwilini.
Mhm.
Basi ni vizuri mtu kinga yako ya lishe bora ukule kama matunda 2 kwa siku, either moja saa 4 na moja jioni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata mara mingi watu kula matunda wanapokula mulo mzima, lunch pale.
Kweli. Ehe.
Unapata ile inasaidia, unapata kwa hoteli inasabiwa kama dessert ama appetizer.
Ehe. Mhm.
Lakini kwa lishe bora matunda yanafaa kuje 1 hour risari moja before kukula, ndio isaidie zile madini kuingia.
Mhm. Naam.
Na ukinunua matunda zako, nunua yale matunda ambayo yamewekwa kivuli, si yale yako kwa jua, kwa sababu jua huharibu ile vitamin C na evaporate.
Ala. Mhm. Jua.
So unapata yule mtu aliweka ile matunda wiki moja iko tu kwa jua, ananyunyuzia maji jinsi wanavyonyunyuzia maji Apple Town, hayana madini ya kutosha, amepotea.
Naam. Mhm.
So nunua yale yako kwa kivuli, na kuna haja ya kula machungwa 3 ama ndizi 4, moja tu imetosha mwili.
Naam, naam. Mhm.
Weka hiyo moja ukule, baadaye usiseme matunda ni expensive.
Naam. Kweli kweli.
Hiyo ni muhimu sana. So ukikula hayo, hiyo lishe, hiyo balanced diet, na ukule katika ile viwango inayofaa, usikule kingi pia ni mzuri.
Mhm. Mhm. Kweli.
Ndiposa tunasema kama ni sahani, basi kwa kila mtu anayeangalia afya yake, nusu ya hiyo sahani ama 50% jaribu ikuwe mboga mboga mboga, alafu 20% ya hiyo sahani ama kakwota ikuwe nini, protini, alafu kakwota kakuwe starch, isikuwe mingi.
Mhm. Mhm. Naam. Mboga mboga. Ehe. Proteins. Naam.
30% protein, 20% starch na 50% vegetables, na baadaye maji ukishakula.
50% vegetables.
Alafu mazoezi pia yanasaidia afya kwa sababu yanachoma ile excess energy ama nguvu mingi za chakula iliyoingia kwa mwili, ama excess fat zile kwa mwili inaweza leta cholesterol, na inasaidia pia damu kutembea kwa mwili vizuri.
Mhm. Kweli. Ehe. Naam.
Basi ukifanya hivyo, mtu anafaa kuwa na at least viwango vitatu vya kukula.
Mhm. Naam.
Breakfast pale, viwango vinne actually. Breakfast kitu saa 1 saa 2 pale, alafu saa 4 ukule snack, inaweza kuwa matunda pale, inaweza kuwa njugu pale, inaweza kuwa yogurt, maziwa pale, alafu lunch saa 7 pale, alafu saa 10 either maji ama snack kama unaweza pata tena matunda, ama kikombe kimoja cha chai kama unataka sukari kidogo sana, kijiko kama moja, isizidishe 2 ama bila sukari.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam, naam. Mhm. Naam.
Then usiku pale supper.
Mhm.
Hii at least is a balanced diet. Lakini unapata watu wengi wanakosea, wanakunywa breakfast, wanakosa lunch, wanakula supper kingi.
Naam. Ehe. Supper.
Tunasemaga breakfast as a king, lunch as a queen, supper as a beggar, kwa sababu unapata kuna kitu inaitwa metabolism, jinsi mwili inavyotumia nguvu vya chakula.
Mhm. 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 Naam, naam.
So yapaswa mtu atumie chakula saa zile anahitaji nguvu mwingi mchana, na unapata watu wengi wako busy kutoka saa 1, saa 3 pale hadi saa 10 ama saa 9.
Kweli. Mhm. Saa 3 kweli.
So ukikosa lunch, mwili itapata nguvu wapi?
Mhm.
Alafu unakuja kula kingi usiku, saa zile mwili hitaji nguvu.
Hahitaji chakula, hahitaji nguvu kweli.
So wewe unakula unashiba, utaitumia wapi?
Labda unaota mtu anakukimbiza pale, lakini utaitumia hii nguvu wapi?
Hakula.
Sasa utasema sikuli lakini naongeza kilo.
Aha.
Kwa nini? Kwa sababu unakula wakati mbaya. So afadhali hata ukose ile supper kule lunch pale.
Aha. Ala, kwa sababu unajua wengi haswa mabinti wakitaka kupunguza unakuta mchana mzima mtu hali, lakini usiku akianza kula mtu anajiuliza mbona sipungui? Kumbe hilo ndo tatizo.
Unakula time mbaya, ile masaa mbaya.
Unakula wakati mbaya, chakula kingi.
Chakula kingi ambayo itasaidia mwili. So itabadilishwa kama mafuta, kwa sababu mwili ikipata ile chakula kingi ambayo itumii, inaiweka kama mafuta kwa mwili.
Ehe.
Ndiposa unapata tumbo imeanza kukua pale, kwa sababu zile fat zinaenda pale, haina misuli, then inaenda kwa mwili mzima pale.
Ala. Natumai mpendwa mtazamaji umefahamu lishe bora ni nini, na kama alivyotueleza, nusu ya sahani yako, 50% iwe mboga, 20% iwe protini, asilimia hiyo nyingine iliyosalia basi iwe carbohydrates, starch. Na naamini tukimudu kula hivyo na maji kwa wingi, matunda vile vile, tutamudu kuimarisha afya zetu. Mpendwa mtazamaji, ikiwa labda una swali lolote kuhusu lishe, kuhusu afya, muulize daktari wetu, Daktari Felix, ambaye ni daktari katika hospitali ya Mater hapa jijini Nairobi. Na awali umesema kuhusu maji. Sawa, sisi watu wazima tunafaa tunywe glasi 8, na wazazi wengi huuliza huyu mtoto wangu anywe kiwango kipi cha maji kwa siku?
Okay.
Ehe.
Kwa lugha ya kidaktari sasa nikiingia ndani kidogo, Hii lita 2 inakuwaga tu kama umbrella, yani kivuli fulani ile watu wazima wanafaa kutumia.
Naam. Naam.
Lakini kuna ile kiwango ya maji mtu anafaa kutumia kulingana na kilo yake ile alivyo.
Kilo ala.
So unapata tunasemaga kwa mtu mzima anafaa kutumia 40 ml per kg body weight. So unapata per kg body weight.
40 ml per kg.
Sasa kama mimi niko kilo 60, so ni 40 times 60 ni 2400.
Naam.
So nafaa kunywa 2400.
Ala. 2400.
Kama we ni kilo 80, ni 40 times 80 ni 3200.
Naam, naam. Times 80.
Unaelewa?
Aha.
Sasa watoto wanafaa kunywa 100 ml per kg body weight.
Naam. Per kg body weight.
So mtoto kilo 15 basi anahitaji kama 1500 ml.
Naam.
Mtoto kilo
Na 1500 ukiconvert na liters ni ehe.
lita ni lita 1.5, 1500.
Aha.
2, 3 liters ni lita 3.
3.
So watoto wanafaa kunywa, unapata yule mtoto yote kutoka miezi 6 hadi miezi 8 anafaa 50 to 80 ml per day ya maji pekee.
Naam. Ala.
Na ile maji mtoto miezi 6 ama miezi 8 anafaa kupaswa kupewa after kunywa ile uji pale, dakika 20 after kunywa uji pale saa 4, dakika 20 ya kukula ile chakula yake lunch time, na dakika 20 baada ya kukula ile supper.
Naam.
Anafaa kunywa 60 to 80 ml.
Naam.
Mtoto, but tutaongeza jinsi anavyoendelea. Mtoto anapofika mwaka moja anaweza kunywa around hata 500 to 1 liter.
Naam.
But anaweza endelea kulingana na ile kiu aliyo nayo na jinsi anavyo mwili yake inatumia ile maji. So lita 1 ama lita 1.5 ni sawa kwa mtoto yote miaka 1 ama mtoto hadi miaka 5, miaka 10 pale.
Naam.
Sawa sawa. Lakini pia unapata kuna watoto ambao hawapendi maji, mama anaweka glucose. Hatuhimizi hiyo, si mzuri, kwa sababu ushaanza kupatia mtoto vitu vya sukari akiwa umri changa.
Naam.
So afadhali hata ublend machungwa pale, ublend watermelon, unyunyuzie, impatie hiyo utamu, lakini vizuri sana upatie mtoto maji jinsi ilivyo.
Kweli. Jinsi ilivyo, na umeshauri baada ya miezi 6.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu wengine mtoto ana miezi miwili kwa sababu amekosa kupata choo anamchanganyia maji na asali ama maji na sukari kama ulivyosema, wengine maji na chumvi. Ehe.
Si vizuri mtoto yote aliye chini ya miezi 6, tunahimiza mama apatiane, anyonyeshe yule mtoto.
6. Aha.
Na kama maziwa ya mama imepungua, hata maziwa ya ng'ombe siku hizi hatusemi mama atumie, kwa sababu ina proteni mingi, hiyo proteni italeta allergy ama eczema pale.
Naam. Naam, naam.
Ina calcium mingi, ile calcium inaweza leta shida ya roho, na pia inafanya mtoto akuwe na constipation pale. Ina mafuta mingi, mtoto ata develop zile cells za mafuta akiwa mchanga, atakuwa mkubwa pale mwili, na pia anaweza leta diabetes juu ya ile protein.
Kweli. Akiwa mdogo.
Tukitokelezea hapo pia unapata kuwa the only thing unaweza patiana ni ile formula, kwa sababu ni almost kama maziwa ya mama, na before upatiane pia upate maagizo kwa mwanalishe bora ama daktari pale.
Naam, naam. Naam. Kwa daktari.
Sasa maji, kwa nini tunakataza mtoto mdogo asipewe maji akiwa mchanga chini ya miezi 6?
Miezi 6.
Kwa sababu ile maji haina nguvu yoyote kwa mwili, hayana madini yote kwa mwili, yatafanya mtoto ashibe, na ile maji atashindwa kuongeza kilo.
Kweli.
Na mtoto anaposhindwa kuongeza kilo apati madini inayofaa viungo vyake kukua ili awe timamu.
Kweli.
So utapata ule mtoto viungo vyake vinaweza kuwa na hitilafu.
Naam.
Tofauti na hiyo, ile maji pia inaweza leta shida ya bacterial infection kwa tumbo ya mtoto.
Naam, naam.
Na pia the main thing ni itapatia mtoto madini ya kutosha, atashiba na kitu ambayo haifai.
Kweli.
Ndiposa tunahimiza iwe ni maji kuwe baada ya miezi ngapi? 6.
6.
Kama wale wanaanza kulisha mtoto miezi 5, unapata anaanza kumpea uji mtoto ashibi. Kwa nini unasema mtoto ashibi? Si uongeze maziwa kuliko kuanza kumpea chakula.
Kweli.
Juu ukimpea chakula tena mapema, ile chakula ni ngumu kwa tumbo yake kushiaga zile laini ya tumbo ijakomaa vizuri, yatagwara yale laini, mtoto anaweza pata shida ya tumbo pale.
Naam, naam.
So si mzuri sana mtoto aanze kupatiwa anything apart from maziwa ya mama chini ya miezi 6.
Bila shaka nashukuru sana daktari, ni nasaha nzuri sana kwetu sote, na ningependa sasa tuzamie mada yetu ya leo, kwa sababu kuna wagonjwa mbalimbali wa haya maradhi sugu kama ulivyotueleza. Kuna wagonjwa wa diabetes, kisukari, ulcers, pressure, magonjwa ya moyo, lakini leo ningependa tuwasaidie sana hawa wagonjwa wa kisukari, kwa sababu wengi wanapiga simu kila Jumanne wanauliza, jamani, nile nini, nifanye nini? Kwanza ningependa tu tufahamishe kwa ufupi diabetes ni nini, lakini mwelekezi ananieleza, wacha tuchukue simu. Ananieleza simu ni nyingi sana jamani, tuna matatizo ya afya na tungependa kufahamu zaidi. Karibu sana mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum. Mtazamaji ina neno. Tunavyoendelea kujadili mada yetu, ningependa tu ikiwa labda una swali utauliza, na kama hautatupata kupitia line za simu, tembelea ukurasa wetu wa Facebook AlhudaTV ama YouTube AlhudaTv Kenya. Karibu sana mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum. Mtazamaji karibu sana, assalamu alaikum. Naam, sikupati. Je, wanipata? Hatupatani kabisa. Wanipata? Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Abdul Nasir
Abdul Nasir kutoka wapi? Paza sauti tafadhali ili tupatane kwa usawa.
kutoka Siaya.
Na kupata sasa Abdul Nasir kutoka Siaya.
Sasa mimi naulizaje, kama nimesikia daktari akisema kuna chakula zenye unakula lakini kama ni nyingi haitakusaidia.
Ehe, uliza.
Na sasa kama unafanya kazi ngumu, ukawa ni mwenye kukula chakula mingi, hiyo itakusaidia aje? Tuseme kama unafanya mjengo hivi.
Daktari umempata? Umpata swali lake bila shaka.
Nimepata.
Una swali lingine?
Hakuna lingine.
Shukran sana, zidi kututazama.